Yapo mengi ambayo tunaitamani kuendelea kujifunza kuhusiana namna ambavyo siasa za Tanzania zikiwa zimeendelea kukua, lakini pia asilimia kubwa ya watu wengi wanatamani kuona ni kwa namna gani wanaweza kuona hizi siasa za Tanzania zinazidi kuwa na kufikia pale ambapo wanatamani kuziona. Sasa licha ya mijadala mingi ambayo imeendelea kuibuka na watu wengi wameendelea kuibua hii mijadala, ni pamoja na watu ambao wamekuwa wakisifika sana, ni pamoja na Askofu Mwanamapinduzi. Yeye alizungumza katika mkutano wa hadhara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu uliofanyika Jumapili Mei 26, 2024 katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam. Sasa yeye akaibuka kwa kusema hivi: niwaambieni ukweli ndugu zangu Watanganyika, kinachotusumbua hapa ni Uzanzibari na Utanganyika. Nisikilizeni kwa makini. Kinachotusumbua hapa ni nini? Uzanzibari na Utanganyika, ni kuulize swali wewe msikilizaji, uzao wako ni wapi? Uzao wako ni uko wapi? Usiukane Utanganyika na wala tusiukatae na kutuchanganya hapa katikati. Tuone kama tumesahau wewe ni mtu wa wapi. Tumevurugwa sana ndugu zangu. Kuna watu wanasema hao ni Wazanzibari, wanasema bungeni, wanasema kwenye mkutano wa hadhara, wanajivunia kujiita ni Wazanzibari. Wewe unajivunia kujiita nani? Mbona unaongea kwa woga hivyo? Watu wanachanganyikiwa, yani huelewi, kwa sababu hii Tanganyika imechanganyikiwa mpaka imepotea. Ilikuwa Tanganyika ikawa Tanzania. Tanzania ni muungano kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa kuchukua udongo wa kuchanganya, si ndio hivyo? Ili kuzitengeneza na kupata hizi nchi mbili, watafute ule udongo ambao ulikuwa umechanganywa, then kila mmoja achukue udongo wake. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Askofu Mwanamapinduzi mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza haya ambayo aliweza kuzungumza pale katika viwanja vya Mwembe Yanga mara baada ya kuweza kupata nafasi katika mkutano wa hadhara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna walio wengi wakawa wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza asema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaharibu sana kupambwa majukwaani na viongozi hao wa dini. Siasa iwe siasa, hao viongozi wa dini waende kwenye mimiri yao. Mwingine anasema usichoelewa ni nini hasa? Je, huelewi kwamba hao viongozi wa dini ndani ya Tanzania ni ama Wazanzibari au Watanganyika? Na je, unadhani kwa kuwa viongozi wa dini hawakuwa wanakosoa utaifa? Mtu mwingine anasema Tanzania ni muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, wakachukua udongo wakachanganya, si ndio hivyo? Sasa hapo shida iko wapi? Mtu mwingine akasema kwamba chama kinatumia udini kujiimarisha, alafu utegemee watu wa dini nyingine iwaunge mkono. Sidhani kama shehe akialikwa kwenye mkutano wa Chadema basi ataweza kufika. Mwingine anasema kwa hilo la muungano siwaungi mkono hata kidogo. Tulieni na mtengenezeni hoja zitakazojenga na kutunufaisha na muungano wetu, na sio hoja dhaifu kama hii ambayo huyu kiongozi wa dini anaizungumza. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walitoa maoni yao mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia hiki ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Mwanamapinduzi. Mimi naitwa Ezekia Mtewedo kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.